Bwana, nachukua nafasi hii kukuambia asubuhi njema, kwa sababu nyumbani sasa hivi ni asubuhi, wengine ndo kwanza wanajiandaa kwenda kwenye shughuli mbalimbali. Nafikiri East Africa pia ni pamoja na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC kwa maana DR Congo. Jana kwa maana sasa kwa nyumbani itakuwa ni juzi, nimefuatilia maandamano ambayo yameandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Walikuwa na ajenda nyingi sana sana sana. Katika moja ya ajenda ambayo mimi binafsi imenigusa, kwa sababu pamoja niko huku lakini na familia yangu yote iko Tanzania, ilikuwa ni kupanda kwa gharama za maisha. Ilikuwa ni kupanda kwa gharama za maisha. Jana nimeona vibe kubwa sana sana sana, watu wamejitokeza kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya vyama vingi. Inawezekana maandamano ya jana yamekuwa na nafasi kubwa na yamekuwa ya kipekee kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, kwa jeshi la polisi kuruhusu maandamano ya amani, na jeshi la polisi wameshiriki kikamilifu kuanzia mwanzo wa waandamanaji walivyoanza mpaka mwisho. Nilikuwa ninaona picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinatupiwa kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona polisi walivyokuwa wako mbele wanavyoyaongoza yale maandamano. Lakini kikubwa kingine ambacho kilinifurahisha kwa kiongozi mkubwa wa chama cha upinzani Freeman Aikaeli Mbowe kuweza kutoka na watoto wake. Kulikuwa kuna minong'ono kwamba nyinyi mnataka kuwatumia watoto wa maskini kuwapeleka kwenye maandamano wakati watoto wenu wanabaki nyumbani. Lakini jana Freeman Aikaeli Mbowe ametoka na watoto wake wote katika maandamano. It's so excited. I'm really, really, really so happy kuona hiyo picha na video ambazo Freeman alikuwa ameongozana na watoto wake katika yale maandamano ya jana. Lakini ninachotaka niseme kitu kimoja, upandaji wa gharama za maisha Tanzania. Yaani Mbowe anafanya kwa sababu nafikiri Mungu amemteua kuwa kiongozi, lakini sio kwamba yeye anashindwa kununua sukari ya shilingi 5,000 kwa kilo moja, hata ingefika 10,000 Freeman ameshapita kwenye level hizo. Lakini anajaribu kuangalia jamii ambayo inamzunguka na Watanzania na ule uzalendo wake mpaka kuamua kutoka. Ametembea zaidi, yani wametembea waandamanaji wote wametembea zaidi ya kilomita 30. Naambiwa kuna ambao walianzia Buguruni kwenda kupitia Ilala pamoja Kariakoo, Faya, Magomeni, Shekilango mpaka kufika jengo la Umoja wa Mataifa. Na kwa hiyo jana nimeangalia yale maandamano nikasema wow, tunaanza sasa kufanana na nchi jirani kama Kenya. Wenzetu Kenya walisha mambo ni vitu vya kawaida. Kiongozi wa upinzani akisema watu watoke kwa ajili ya kuandamana kwa ajili ya issue fulani, wote wanaitikia, wanatoka barabarani. Hii ni njia mojawapo ya kupaza sauti na kusema kile ambacho wewe just what you feel. Umeelewa? Kuna kitu fulani unatamani kuiambia serikali, labda ulikuwa una platform ya kusema, lakini maandamano ni njia mojawapo kwa sababu yapo kisheria na kikatiba kabisa. Lakini kitu ambacho nimekuwa very disappointed kwa baadhi ya media house. Wamekaa sijui kama wanafahamu kinachoendelea, kwa sababu hao hayo matangazo mnayoyapeleka ni kwa ajili ya watu ambao mnataka kuwasikia, watu wayasikie, na hao watu ambao mnataka nyinyi wawasikie wana matatizo chungu mzima. Mtu ajue atakula nini, mtu ajue ataishiji, mtu ana huduma za afya, yani kila kitu ni vululu vululu. Alafu wewe ambao umepata nafasi ya kuzungumza kwenye chombo cha habari uzungumzi chochote kuhusu hayo mambo, kazi ni umbea, unafiki, uzandiki na vitu vichache vichache sana. Kuna baadhi ya media siwezi kuwalaumu, wanakwenda vizuri, walifanya coverage vizuri, lakini kuna watu walitaka yale maandamano yasifanyike au kuwe kuna kitu chochote kile, yani sijui nisemaje, lakini hivyo ndio ilivyokuwa. Nimefurahi sana kuona lile vibe, nimefurahi sana na ninaamini serikali wamepokea, wameona Na wanajua kwamba kama hawa wachache, ingawaje walikuwa ni wengi, siku nyingine yakija kutokea maandamano mengine ikatoka nusu ya Dar es Salaam, which means serikali itabidi wasizibe masikio na wasikilize. Basi naitwa Deogratias Shija kutoka hapa Alberta, Calgary, Canada. Nikutakia asubuhi njema kwa wewe ambao unaamka kwenda kwenye shughuli mbalimbali. Kuna nchi mbalimbali kama Australia kwa rafiki yangu Malikizo, sasa hivi ni usiku. Kwa sisi tuko hapa, rafiki yangu wa Seattle Boniface Makende, tunajiandaa kwenda kulala. Rafiki yangu Beatus Komba pale Uingereza, na wenyewe wanajiandaa kuamka sasa hivi kwenda kwenye shughuli mbalimbali. Basi kwa nafasi moja, Mungu akubariki mpaka siku nyingine, bye.